Karibu mwanamichezo wa Mawengi TV tuweze kuangazia taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea, lakini kubwa zaidi tutajikita katika kuitazama klabu ya Singida Fountain Gate ambayo yenyewe taarifa zinaeleza kwamba wachezaji asilimia kubwa wa kigeni wanaenda kuachwa na klabu ile. Kwa nini? Ungana nasi mwanzo hadi mwisho uweze kujua kwa nini Singida Fountain Gate wanaenda kuacha nyota wao wa kigeni katika klabu ile ambapo inatajwa kuna baadhi ya vilabu tayari wameshaanza kuwanyatia wachezaji kama Duke Abuya, Elvis Rupia, lakini pia na Bruno Gomes Borosso ambao wamekuwa wakihudumu kunako klabu ya Singida Fountain Gate yenye maskani yake pale mkoani Singida. Mimi ni Karibu Mashaka, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani Milito Misana, tuweze kuangazia sakata hili limekaaje, lakini pia linaweza likawa na manufaa gani au linaweza likawa kosti kiasi gani Singida Fountain Gate kwa kipindi hiki ambacho endapo litaenda kufanyika namna hiyo. Beni, nafikiri taarifa ya Singida Fountain Gate umeweza kuisikia na kinachoendelea kunako klabu ya Singida Fountain Gate mara baada ya kuweza kutolewa kunako michuano ya Mapinduzi na Simba Sport Club mara baada ya kurejea Dar es Salaam. Taarifa zinaeleza wachezaji wa kigeni asilimia kubwa kunako klabu ya Singida Fountain Gate wanaachwa. Beni, tutazame taarifa hii kwa kina.
Ndio.
Kuna nini mle ndani Singida Fountain Gate mpaka kufikia hatua hii, ikiwa leo ni dirisha ni dakika za mwisho dirisha la usajili linafungwa usiku?
Cha kwanza mi nadhani ni taarifa ya mapema ambayo ilitolewa ni tetesi, sababu wenyewe Singida hawajathibitisha. Jana nilikuwa namsikia afisa habari wao Hussein Masanza anasema hakuna kitu ambacho yani kinachozungumza vyote ni vitu ambavyo havipo, lakini picha zinaonyesha wachezaji wa Elvis Rupia, Duke Abuya, Bruno Gomes na wengine nani Khomeini Abubakari wakiwa kwenye nini, kwenye mazoezi ya Ihefu. Maanake Klabu ya Ihefu wanafanya mazoezi, simeona.
Wakiwa na klabu ya Ihefu.
Lakini taarifa ni nyingi sana ambazo zimezungumza kama walivyosema kwamba Singida Wachezaji 8 wanaidai timu ukiongeza na makocha wawili 10.
Zinazagaa kweli kweli.
Maanake ni kwamba Wanadai kwamba Mishahara na fedha za usajili, akiwemo Shafiki Batambuze raia wa Uganda ambaye taarifa zilitolewa TFF wakawafungia na FIFA wakawafungia.
Pesa. Fedha, mishahara yao.
Lakini mbali na hapo kanuni za kafu hatimaye imetoka kidogo za FIFA zinasema kwamba klabu ikidaiwa wachezaji zaidi ya 8 na ikishindwa kuwalipa kwa wakati, timu hiyo inatakiwa ishushwe madaraja mawili kushuka chini. Maana yake ni kwamba Singida wanadaiwa na watu na wachezaji pamoja na maafisa wa benchi la ufundi ambao ukiwapiga kwa haraka haraka ni zaidi ya 10. Yumo yule nani yule ambaye alisusia mechi yule kocha yule kwamba wananipangia mimi, wananiingilia majukumu, ambaye Ameshaondoka, lakini aliondoka bado, kumbe kulikuwa na stahiki zake hajapewa, alivunjiwa na mkataba bila kupewa stahiki zake, akavunjiwa kimakosa.
Si ameshaondoka klabuni.
Kimo Shafiki Batambuze ambaye nadhani taarifa yake ndo ilitoka wakati Singida wanasafiri kwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya nanili ya Mapinduzi. Lakini kwa scenario ya story namna ambavyo ilivyo ni kwamba ni kweli Singida wanadaiwa na tunajua ni kitu ambacho kiko wazi, lakini kulipa imekuwa ni changamoto. Ndio hiyo tunarudi kwamba unakuwa na rundo kubwa la wachezaji wa kigeni ambao gharama zake ni kubwa. Yaani ukipiga kwa haraka haraka ukikaa na mchezaji mmoja tu wa kigeni ni sio chini ya milioni 10. Yaani kifupi sio cha milioni 10, milioni 5, kwa sababu kuna leseni hii, kuna nini zile tunasema kumlipia ATC, kwenda kumlipia usajili, kwenda sijui immigration kule kwa ajili ya kulipia vibali.
Uhamiaji.
Umeona kwa mfano mfano mzuri tu hapa Paul Kasindi ambaye yuko hapa Tabora United wao inasemekana mkataba wake ulikuwa unaishia tu unaisha msimu huu, alikusaini mkataba mmoja na Tabora United. Lakini gharama zake zote zile za kukaa hapa Costa amelipa milioni 10 kumchukua. Umeona milioni 10 kumchukua kukamilisha taratibu zote za usajili na uhamisho wa kwenda kule. Kitu ambacho ni gharama, ni kosti kubwa. Sasa unakuwa na rundo kubwa la wachezaji ambao kwa haraka haraka una uwezo wa kuwa maintain kwenye nini, kwenye klabu. Unakuwa na rundo kubwa la wachezaji ambao wakisema labda wameshindwa kudeliver kila kitu ambacho wako nacho, una uwezo wa kuvunjia mkataba. Nadhani stories zimekuwa luma sana kwa upande wa Singida, lakini ukipiga mahesabu ya haraka haraka wachezaji wengi wa kigeni na timu nyingi kunakuwa kuna maelewano ambayo yamekuwa sio mazuri, wanakuja kwa furaha lakini wanaondoka wakiwa wamesababishia timu kubwa nini hasara. Sasa kitu ambacho Singida kinawakuta nadhani ni Ni kitu ambacho kinatupa funzo kubwa sana. Hata Tabora United na wao wameshaanza kujifunza kwenye hicho kitu kwamba wanaiga baadhi ya vilabu akiwemo Tabora United ambao tumeona wachezaji wengi sana wa kigeni.
Okay. Baadhi ya vilabu. Naam.
Lakini turudi tustiki kwenye topic yetu hii, tulikuwa tunafanya kama summarization. Topic yetu ni Singida Fountain Gate kushindwa yani ama kuwauza wachezaji wake wote wa kigeni kwenda EF na vilabu vingine ambavyo zinawahitaji nia kuwahitaji.
Vinaonesha nia kuwahitaji.
Lakini takriban wachezaji sita wanakwenda kujiunga na EF.
Naam.
Lakini ukipiga EF ambao wanakwenda kujiunga nayo ni timu ambayo ina wachezaji 12 wa kigeni. Iko maana yake iko top. Tumeona baada ya wachezaji hao inatajwa Peter Banda anakwenda EF na EF anamtoa kwa mkopo kwenda nini? Kwenda kwa KMC. Umeona? Lakini rumors za awali kuna kitu nitataka nikupeleke alafu ndio ujue nilete na hiki ambacho kizuri.
Naam.
Za awali Peter Banda huyu alihusishwa kwamba ameshakamilisha deal la usajili kujiunga na nini?
Na Singida Fountain Gate.
Na Singida Fountain Gate. Sasa unganisha doti hapa katikati, kitu gani kipo hapa katikati? Ni kwamba kuna taarifa ambazo zinasema ambazo sio za ukweli, lakini ni taarifa. Unajua lisemwalo lipo, pengine kama alipo basi linakuja, sio rasmi, lakini za ufake news kidogo.
Taarifa ambazo sio rasmi.
Mimi nakupa hizi na mtazamaji anayetazama tupe hivi kwamba mabosi wa Singida Fountain Gate wamenunua EF.
Okay. Naam. Okay.
Umeona?
Maana yake watamiliki klabu mbili sasa.
Muda si mrefu, najua wanaomiliki Singida Fountain Gate ni kikundi cha watu wana hela mjini hapa. Tanzania hii wana hela. Yaani hiki kinachoendelea sijui labda wameshindwa kuwalipa wachezaji mshahara, labda ndo wataka wapitizie mle mle. Lakini inasemekana EF ni timu ambayo imeshanunuliwa na mabosi hao wanaomiliki Singida, kwa sababu unavyozungumza wakina Festo Sanga ni watu ambao wana hela, wanamiliki makampuni makubwa sana hapa ya fedha mjini Tanzania hii.
Naam.
Unazungumza akina nani yule ambaye alikuwa ni mbunge wa Singida yule Joseph Kanani yule Kadutu yule John Kadutu. Unamzungumza nani? Tutazungumze mwingine ni kiongozi mmoja wa serikali hapa, sitaki nimtaje. Na zungumza watu kama kina nani yule ambaye anamiliki mkurugenzi wa taasisi ya Fountain Gate nani Makau. Hao ni watu ambao tunajua power yao kwenye nini? Kwenye fedha ikoje. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika ni nini? EF itabadilishwa jina, itaitwa Fountain Gate FC, alafu itapelekwa Mwanza.
Okay.
Iende kwa Mnyeti kule ambako tunafahamu Fountain Gate wamenunua uwanja wa ule wa Gwambina, sasa hivi unaitwa Fountain Gate Stadium Arena huko Mwanza pale.
Stadium
Na pale pale kuna mahoteli nini. Kwa hiyo timu Fountain Gate itaenda kule. Alafu FGA Talent ambayo bado inamilikiwa na taasisi hiyo hiyo ya Fountain Gate. Hii imeuzwa, itaitwa Asas FC, itapelekwa Iringa. Iringa ambayo ni FGA, ni inaitwa Fountain Gate Talent, imefupishwa jina baada ya kwa kanuni zetu kutokuruhusu tajiri mmoja kuwa na nini?
ambayo ni kwa sasa hivi ni Singida. Na timu mbili.
Na timu mbili kwenye ligi kuu. Inaitwa FGA lakini itaitwa Asas. Itapelekwa Iringa.
Okay.
Alafu hii Singida Fountain Gate tunaiona hii itabadilishwa, itarudi kwenye Singida Big Star kama ilivyokuwa awali, na itahamishwa, itapelekwa Arusha,
Kama ilivyokuwa awali. Sio Singida tena.
sio Singida tena. Hizo ni za fake news kama zitatokea kweli. Kwa hiyo nakupa hiyo na mtazamaji ndio tazame hivi sasa.
Okay. Okay.
Maana yake ni kwamba hapa katikati kuna changes zinataka zifanyike kupitia hii rumors ya Singida kudaiwa. Lakini inavyosemekana ni kweli kuna baadhi ya wachezaji wanadai Singida, na Singida wao wameamua sasa kufanya biashara na EF kwa taarifa ambazo ziko nazo kwamba wawachukua wachezaji wote, lakini ukipiga mahesabu kwa haraka haraka wachezaji ambao wako EF wanafika 12 wa kigeni.
Naam. Maana yake kuwachukua inabidi waachane na baadhi ya nyota ili kuweza kuwaingiza majina ya wachezaji wa kigeni.
Kwa yani ukiwachukua kwa EF na wenyewe wanapiga mahesabu ya kuachana baadhi ya nyota wao na wengine kuwatoa pengine kwa mkopo.
Na duru zinaeleza Victor Pani, watu kama kina Niva Tegere.
Kuna wengine ya Never Tigere kina nani yule, kuna mchezaji mmoja, yes atakuwa nasi niko dada ndo ameshaenda Singida Fountain Gate.
Naam.
Yaani kwa haraka haraka Singida ina wachezaji, EF ina wachezaji ambao wameshajaa, tukisema tuwataje wengine majina yao ndo kama hivyo, lakini kiufupi ina wachezaji 12 ambao wameshajaa wa kimataifa, kanuni yetu hairuhusu.
Okay.
Sasa ukipiga mahesabu ya haraka haraka wachezaji 8 kwa mkupuo tena dirisha dogo wanatoka kwenda timu nyingine, si umeona? Na hapo hapo bado kuna rumors zinatajwa za mchezaji ambaye anatakiwa timu fulani ambayo inatoa wachezaji kwenda timu fulani afu akatolewa kwa nini? Kwa mkopo. Kwa hiyo inafikirisha. Nadhani hizi ni siasa za mpira ambazo sisi kama wadau wa michezo tunapigwa, lakini ukizifuatilia kwa ndani ndio unakuja kugundua kile ambacho nimekizungumza awali kwamba kuna siasa ambayo inazungumzwa kwenye mchezo ambayo pengine ipo kwenye mchezo.
Okay.
Nadhani mpaka baadaye kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja kutokea na pengine tasnia ya mpira Tanzania itashangaa Hizi changes ambazo tutakuja kuzungumza hivi sasa.
Tustiki sehemu moja Beni, endapo mabadiliko yatatokea Singida Fountain Gate kwa aina ya kikosi walichokuwa nacho, nyota wa kigeni, mchango wao tumeuona mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu tano bora kuikosi Singida Fountain Gate. Kuna kitu ambacho kinaweza kaenda kikabadilisha kikatokea endapo hawa nyota muhimu wa kutegemewa wakiondoka kwenye klabu hii ya Singida Fountain Gate.
Mabadiliko yatakuwepo kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ambao walikuwa wanapambana kwenye kikosi ni wale wachezaji ambao wanatarajiwa kuondoka ndani ya klabu. Wanataja watu kama kina Maarufu Chake, wanatazama watu kama Duke Abuya,
Kina Rupia.
Elvis Rupia ambaye top scorer wa Mapinduzi, unamtazama Bruno nani yule Gomez Borosso ambaye anataja naye kuondoka kwenda Ihefu.
Gomez Borosso.
Unamtaja mtu kama nani, tuseme Nico Wadada na yeye si yuko pale Singida anataka kuondoka. Manake kwa hawa wachezaji tu wamekuwa ni kama nini first choice ya mwalimu kwenye kikosi, si umeona? Lakini mbali na hapo wachezaji waliopo wazawa, si umeona, na wenyewe wataathirika kwa sababu sio wachezaji wote wazawa ambao walikuwa wanaipa Singida matokeo.
Na miongoni mwa wachezaji ambao wanapatikana pale na anatajwa kuondoka ni Habibu Haji Kyombo.
Habibu Kyombo. Maana yake ni kwamba yeye tunajua yuko kwa mkopo pale anatoka Simba na anatajwa kuondoka. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiona ni Singida ambayo itakuja kupata anguko kubwa sana la kiuchezaji. Labda itokee wale wachezaji waliobakia wajitume maradufu zaidi ya hapo. Mbali hata na wachezaji hao wazawa. Kuna wachezaji wanatarajiwa kuondoka na penyewe. Kuna nani ambaye anacheza midfield, Yusuf Kagoma, anatarajiwa kuondoka.
Kagoma.
Umemzungumza Habibu Kyombo anatarajiwa kuondoka.
Wakina Kijili pia.
Kevin Kijili anatarajiwa kujiunga na Simba.
Sasa timu itabaki ipi Beni?
Manake timu itabomoka, alafu manake timu itabomoka na jina litafanyaje?
Kama inaenda kupotea Singida kama itatokea.
Litaisha. Si umeona? Kama jina litaisha ndo tunarudi kule kule, itarudi Singida Big Stars. Si umeona?
Okay.
Ikirudi Singida Big Stars, haya makosa yote ya kikanuni ambayo yataikumba Singida Fountain Gate yatakuwa yamefanyaje?
Yameisha.
Yatakuwa yameisha. Sasa Singida Big Stars itakuwa kama nyeupe kama ilivyokuwa Tabora United, kwamba makosa yote ambayo wanafanya kiitwa Kitayose yashabadilika, sasa hivi ni nyeupe. Kwa hiyo si hiki kinachoendelea nadhani ni siasa ambazo zinataka kutupotosha kwenye uhalisia wa kile ambacho kinakuja kutokea au kitakuja kutokea baadaye, kwamba kuna biashara ya soka ama kuna kikundi cha matajiri ambacho kipo kinabadilisha, kinachezesha hizi scenario zifanyeje, ziendelee.
Naam.
Lakini kwa haraka haraka mimi siwezi kuamini ukinitajia majina ambayo yako Singida, yani ile kurugenzi, ile crew nzima ambayo inaunda safu ya uongozi wa Singida na wamiliki wa klabu wameshindwa kutoa labda hata milioni 200 au milioni 300 au milioni 100 za kwenda kulipia madeni ambayo wanadaiwa.
Na wamiliki wa klabu.
Kwa sababu nimeshawataja, unamzungumza Festo Sanga, yule ni mbunge, unamzungumza Alexander Mnyeti, yule ni mbunge na anamiliki mpaka mashule, unamzungumza nani, John Kadutu, tunajua anamiliki biashara nyingi mjini hapa.
Naam.
Unamzungumza nani yule nani ambaye John Kadutu ambaye unamzungumza Jafet Makau ambaye tunajua ndo rais wa timu, wana nguvu kipesa.
Naam. Watu ambao wana nguvu kipesa.
Unamzungumza mtu kama Mwigulu Lameck Nchemba ambaye naye amekuwa kama ni viongozi ambao wako nyuma, ni sponsor kwenye klabu.
Ni sponsor pia katika klabu ile.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaona ni timu ambayo ina wigo mpana sana wa kifedha ambao kwa haraka haraka huwezi ukaisikia kikumbwa na rumors kama hizi. Labda ingekuwa Tabora United ambayo tunasema labda nguvu yake kubwa iko kwa mtu mmoja, lakini ndio watu wangeshangaa kuona hiki kinatokea, lakini kwa wao nadhani ni biashara, ni rumors ambayo inakuja, lakini kuna issue ya biashara ambayo itaendelea kwa hapo baadaye.
Okay. Naam, hayo ni machache miongoni mwa mengi yaliyojiri kunako klabu ya Singida Fountain Gate. Duru ndani zaidi niko na mchambuzi wangu hapa ndani Medito Misana. Tumeweza kuangazia kile ambacho kinaendelea na kuzidi kuzungumziwa na watu kunako vichwa vya habari mitandaoni, lakini pia na wadau wa soka. Hizo taarifa nafikiri watakuwa nazo. Mimi ni Karebo Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye tumeweza kuzungumza kinagaubaga na kiundani zaidi kuhusiana na sakata la timu ya Singida Fountain Gate. Nyuma ya kamera amehusika Angel Kasonta. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.